Jiri mtazamaji, ni kwamba uharibifu mkubwa wa mazingira umeweza kushuhudiwa katika eneo la Mata huku ni kiungani mwa Taita-Taveta katika kaunti ya Taita-Taveta kufuatia madai ya unyakuzi wa takriban ekari 900 za ardhi ambayo imepakana na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi. Na ardhi hiyo ilitengwa kama ukanda wa wanyama pori kwa minajili ya matumizi ya wanyamapori, ambapo kwa miaka imetumika kama njia ya wanyamapori ambao wanakunywa maji katika ziwa Jipe. Na wenyeji sasa wameweza kuibua wasiwasi juu ya ukataji wa misitu unaoendelea ambao umeacha mamia ya miti iliyovutia mvua na hata kuwapa wanyamapori makao. Mwanahabari wetu Bill Otieno aliweza kuzuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Ardhi hii yenye takriban ekari 900 ambaye iko ndani ya shamba la Jipe Settlement Scheme sasa imezua mdahalo wa ni nani anayemiliki na ni nani anayewajibika kwa uharibifu wa mazingira. Idadi kubwa ya miti imekatwa bila maelezo, huku ishara kubwa ya unyakuzi wa ardhi ikijidhihirisha wazi.
Na alizungusha hiyo sorovia kwa hii boma, alikuja kupitisha hapa, na ameshangaa ni nini inafanyika, maana hakuna ripoti yoyote. Aliweka matinga pale ndani ya pori, aling'oa miti, aliangusha pori.
Wakazi wa eneo hili sasa wanaishi kwa hofu ya uwezekano wa kufurushwa kutoka kwa makao yao.
Juzi tumeona watu tingatinga napita tu bila ripoti ya kijiji, sasa kufuruka kutoa survey mpaka park, piga kona, kuteremka mpaka hapa chini kwa shamba Ruto. Kuenda kuchunguza matingatinga tumekuta ni hawa jamaa wanafanya kwa Ruto. Kuuliza nini inaendelea, nasema sisi tunafanya tukibarua. Mashamba tuko hapa ni ya wenyewe. Sehemu imebaki ni corridors tu, ambapo tunajua hapa hiyo ni community land. Kwa hiyo sisi kama watu wanakaa hapa miaka yote hii, tunataka kuvamia tuweke maboma.
Sisi hakuna mahali naenda. Imeuza ng'ombe yote, imejenga hii nyumba, na hii nyumba imegharimu pesa mingi, na ng'ombe imekufa kwa kiangazi ya kati hii. Kwa hivyo hakuna saa hii kitu ya kuuza kujenga ng'ombe boma ingine, na watoto hakuna, na watoto ya shule imejaa hapa.
Pale mahali tunajaribu kuishi na tunaishi na wanyama, maana ni njia ya wanyama, na sisi hatusumbuani na wanyama, lakini bado sisi tunabaguliwa. Hata sisi hatuna haki kuliko hata wanyama wa pori. Kama watu wa jamii wa Maa, hatuna mahali pengine ambao tunaenda tukitolewa hapa. Japokuwa siku hizi Kenya tunaona kama mnyonge hana haki, lakini tunaomba hata kama hatuna haki, jamani, tunalilia haki ya binadamu, haki ya mtu aingilie kati, kwa sababu tukitolewa hakuna mahali tunaenda.
Mbunge wa zamani aliyemiliki shamba hilo awali, Basil Criticos, amekana kuhusika na mchakato huo akidai ukanda huo unapakana na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi na hifadhi ya Lake Jipe imekuwa ya manufaa kwa miaka kwa kupunguza migogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Katika barua iliyonakiliwa tarehe 30 mwezi Januari mwaka wa 1999, idara ya serikali ya uamuzi na makazi kwa ardhi iliidhinisha kuanzishwa kwa ukanda wa wanyamapori katika shamba la Jipe Settlement Scheme, ikiamuru mashirika husika kufanikisha mpango huo uliopendekezwa na Basil Criticos. Kwa sasa mpango huo uliotarajiwa kupunguza mzozo baina ya wanyamapori na binadamu huenda ukazama huku mazingira ikizidi kuharibiwa kama mashirika husika hayatachukua hatua. Bill Otieno, NTV.